Mstari ule wa 5 mpaka ule wa 7, mstari michache tu. Joshua 1 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Nani amepata aweze kutusomea kwa sauti kubwa?
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Joshua 1 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewasilisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao, na ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anasema? Nataka mtu mmoja asimame aseme mstari wa 5. Mtu mmoja asimame aseme mstari wa 5.
Yoshua hiyo.
Yes, tuko hapo hapo.
Yoshua 1 mstari wa 5 nasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana
No, 1 mstari wa 5.
Okay. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Haleluya. Nani ameshika neno hilo mstari wa 5? Mtu mmoja na ashike hilo neno. Narudia tena, mtu mmoja na ashike huo mstari wa 5. Narudia, bado hamjaelewa. Nataka mtu mmoja aushike huo mstari wa 5. Nani yuko tayari kuushika huo mstari wa 5? Anyoshe mkono juu. Kuna wengine wako tayari. Nani anataka huu mstari wa 5 uwe mbele yake, uwe kama ulivyoandikwa? Nani? Mstari huu wa 5 uwe kama ulivyonena kwake. Ndio maana nataka kila mtu, nataka mtu mmoja ashike. Kama wewe uko tayari kuushika huu mstari, maana yake utakuwa kama ulivyo. Utautumia huu mstari kuwa ndio mstari wako mahali pako, nyumbani kwako, mtaani kwako, mahali popote pale, mstari huu na ukatimie kwako. Uko tayari kuutimiza? Uko tayari utimie kwako? Umeuelewa? Unataka kweli? Umesikia ulivyosema? Hapatakuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako, awe mchawi, awe mganga, iwe mizimu, waongo waliopanga uongo kwa ajili yako, mipango yoyote ya shetani kwa ajili yako, adui wa aina yoyote kazini kwako, nyumbani kwako, hakutakuwa na mtu yoyote, hakutakuwa na nguvu yoyote, yawe ni majini na yenyewe hayataweza kusimama mbele yako. Haleluya! Hakutakuwa na mtu yeyote na kitu chochote na nguvu yoyote na ufalme wowote utakaosimama mbele yako. Haleluya! Mtu mmoja na apige makofi ya shangilia. Haleluya! Mtu mmoja anayesema neno hili nataka nilinyakue, hebu akimbia sema nataka kulinyakua hili neno. Hebu linyakue hilo neno. Haleluya! Kamata hilo neno lishike.
Kwenye moyo wako litulie hilo neno, likafanye kazi kama lilivyofanya kazi kwa Joshua. Halo, hakutakuwa na mtu, nami nasema hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Anafanya nini huyo? Yeyote anayezuia chochote kilicho chema kilichokusudiwa na Mungu katika maisha yako, huyo mtu hatasimama mbele yako. Huyo mtu haruhusiwi kusimama. Kumbe sisi ndio wenye matatizo, si ndio? Neno la Mungu limesema hivi. Kwa nini tunawaacha watu wanasimama mbele yetu? Kwa nini tunaacha falme zinasimama mbele yetu? Kwa nini tunaacha vitu vinaibuka na kusimama mbele yetu na kutuzuia kile tunachotaka kukifanya? Mungu ameshasema. Kumbe ni sisi. Hello? Kumbe ni mimi na wewe. Kumbe udhaifu unaoonekana kwetu ni kitu kimesimama. Kuna mtu amewakilisha udhaifu kwako. Kuna kitu kimewakilisha udhaifu kwako. Kuna kitu kilichosimama mbele yako kuhakikisha ule udhaifu utokee kwako. Kwa kama kuna udhaifu umetokea kwako, maana yake kuna kitu kilitokea kikasimama mbele yako ukaupata udhaifu. Kama kuna mahali haupakusimama sawa sawa, ujue kuna kitu kimesimama mbele yako. Kuna hatua haziendi sawa sawa, ujue kuna kitu kimeshikilia hatua, kimesimama mbele yako, huwezi kupiga hatua. Halo. Amesema hapata kuwa na kitu wala na mtu. Kwa nini amesema neno hilo? Akasema kama nilivyokuwa pamoja na mfalme, pamoja na mtumishi wake Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Musa alikuwa naye wakati alipomwambia nenda kwa Farao. Oh, alipokwenda kwa Farao Musa aliondoka na Mungu mtakatifu. Haleluya. Wakafika kwa Farao kwa sababu hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Hata Farao hakuweza kusimama mbele ya Musa. Haleluya. Maana Mungu alikuwa anamweleza Joshua, alijua kabisa kwamba vile nilivyofanya kwa Musa ndivyo atakavyofanya kwa Joshua na ndivyo atakavyofanya kwako utakapotii na kulipokea hili neno kwamba maagizo ya Mungu yanasema kwako leo, hakutakuwa na kitu chochote kwako leo kitakachosimama mbele yako leo. Hayo ndio maagizo aliyopewa Joshua, na wewe leo unapewa. Kama Musa, Mungu alikuwa pamoja na Musa, ndivyo atakavyokuwa pamoja na Joshua, ndivyo atakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Akiwa pamoja na wewe, basi hakuna kitakachosimama mbele yako, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Aliyekuwa pamoja na Musa ndiye atakuwa pamoja na wewe. Makofi mengi kwa Yesu. Hebu amka leo, amka ulipokuwa umelala. Amka ulipokuwa umelaza akili zako, umeacha watu wamesimama mbele yako, wanaharibu biashara yako, wanaharibu ndoa yako, wanaharibu maisha yako, wanaharibu mipango yako. Umeacha watu wanaharibu kila kitu kwako, unatazama na macho. Amka, amka utoke hapo. Sio wakati wa kuacha adui ashikilie maisha yako, adui azuie vitu vyako, adui amesimama mbele yako, mbele ya safari yako, unamwacha. Amka, usimwache adui asimame mbele yako. Bwana amesema hata kama ni kitu. Maana Musa alipofika kwa Farao alimuona Mungu. Alipoondoka na wana wa Israeli akafika sehemu akakutana na bahari. Mungu amesema hakutakuwa na kitu hata bahari kati, maana Mungu aliposimama mbele yako hakuna cha bahari. Musa alipoona bahari akarudi tena kwa Mungu akasema, hawa sio wanadamu, sio Farao tena. Farao hayupo, huyo sio Farao aliyesimama mbele ya Musa sasa hivyo, sio Farao tena, sio binadamu, bali ni bahari. Lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, kitu chochote hakiruhusiwi kusimama mbele yako. Bahari ilipogundua kwamba Mungu yuko mbele ya Musa, bahari ikagawanyika, ikaachia njia, wana wa Israeli wakapita na Musa. Haleluya! Wakapita bahari, wanakwenda, maana hakuna kitakachozuia. Nami nasema leo Kitakachosimama. Yule Mungu aliyekuwa pamoja na Musa, yule Mungu aliyekuwa pamoja na Joshua yuko nasi leo. Haleluya, yuko nasi leo. Hakuna kitakachosimama mbele yako. Kwa nini umeacha vitu vimesimama mbele yako? Sikiliza hapo, kuna vitu vichache. Kwa nini kwako kuna kitu ambacho hakipo? Nisikilize hicho kitu ambacho hakipo kilichosababisha. Kwa nini sasa? Moyo mkuu, moyo mkuu. Umeacha vitu kwa sababu huna moyo mkuu. Moyo, huna moyo mkuu. Kwa nini sasa vitu vinaendelea mbele yako? Nisikilize, hapa ndo penye ujumbe. Moyo mkuu. Mtu ambaye moyo wake hauna ushujaa ndani yake, hauna uhodari ndani yake, huo moyo hauwezi kuitwa moyo mkuu. Huwezi kuitwa una moyo mkuu. Wengi mitaani wamezoea, si rafiki yangu una moyo wewe. Si wewe una moyo. Ana moyo gani? Dhaifu au moyo mkuu? Moyo kama sio mkuu, hauna uhodari ndani yake, hauna nguvu, huo sio moyo mkuu. Sababisho la kusababisha uruhusu watu wasimame mbele yako ama kitu kisimame mbele yako ni moyo mkuu. Moyo mkuu ukiwa haupo kwako, lazima vitu vitasimama mbele yako, vitazuia maisha yako, vitazuia mipango yako. Na moyo mkuu ndiko kunakotoka ujasiri, ndiko kunakoitwa mtu wa hodari, ndiko uhodari unatoka huko. Mtu mwenye moyo mkuu lazima awe hodari. Kwa neno hodari linapatikana wewe na moyo wako ukiwa mkuu, utakuwa hodari. Na atakapokuwa hodari mtu huyu hataruhusu kitu kisimame mbele yake, maana ni ana moyo mkuu. Moyo wake haumruhusu udhaifu aina yoyote. Lazima uhodari uwepo, lazima ushujaa uwepo. Kwa hiyo tunasema mtu mwenye moyo mkuu unamgawa katika hatua mbili. Unaona nilivyosimama hapa sasa, nasema hivi, nisikilize kwa makini. Unaniona nilivyosimama hapa? Wewe niangalie hata kama ni kwa jicho kubwa nene namna hiyo, toa hilo jicho niangalie, usiniogope. Mimi siogopi jicho lako. Wewe niangalie vizuri tu. Unaniona eh? Kila mtu ananiona? Unaona mkono wangu? Na huu unaona eh? Sasa hapa pana moyo mkuu. Kuna uhodari. Sawa? Kuna ushujaa huku. Mtu mwenye moyo mkuu ukipita upande wa kushoto hata kuacha, atakupiga na ngumi ya kushoto. Haleluya. Na yenyewe ni silaha. Haleluya. Wewe jaribu upite, utakutana ngumi ya kushoto. Haleluya. Shujaa, hodari. Sawa? Analindwa, yuko katikati, kuna yuko shujaa hodari, shujaa hodari. Akipita barabarani, kitu kiko mbele yake, anapita shujaa hodari, shujaa hodari. Mikono inapokezana na miguu inakwenda, sawa? Shujaa hodari, shujaa hodari, shujaa. Ndio unakwenda, ndio safari yako. Adui aliyeko mbele yako anaona unakuja, wewe huogopi, unakwenda shujaa hodari, shujaa hodari, unakwenda huogopi. Lazima adui akimbie mbele yako, hataweza kusimama, maana ni shujaa tena ni hodari unayekwenda mbele yake, huogopi chochote. Nakwambia, hata kama angekuja na vitisho vya aina gani, hata kama kungelikuwa ni nini nini, bwana, hutaogopa kwa sababu wewe ni shujaa hodari, shujaa hodari. Anapita shujaa katikati ya mitaa, katikati ya wachawi, shujaa anapita tu. Katikati ya waganga, shujaa haogopi waganga, vitisho vya mizimu haogopi. Oh, haogopi majini shujaa. Shujaa haogopaji majini, hakuna cha makata subiani siani. Shujaa hodari, shujaa hodari, Moyo wa ushujaa, tena uwe hodari. Haleluya! Ni Bwana amesema hayo, anamtamkia Joshua, na wewe leo unatamkiwa wewe leo kwamba wewe utakuwa shujaa hodari. Lazima uwe na moyo wa ushujaa na hodari. Haleluya, haleluya, haleluya! Wewe ni shujaa hodari. Haleluya! Jambo la pili, mtu huyu amekosa kitu kingine. Kama humkuta mtu hana ujasiri, amekosa kitu kingine cha pili kinaitwa uvumilivu. Moyo mkuu. Mtu mwenye moyo mkuu anakuwa na roho ya uvumilivu. Neno uvumilivu likikaa kwako litakuletea utajiri. Hajajua watu, kwenye uvumilivu kuna utajiri.
Amina.
Manake kwenye uvumilivu kuna ushindi. Kwenye uvumilivu kuna ushindi. Na ndani ya ushindi kuna utajiri.
Amina.
Ndani ya ushindi hakuna kuishiwa, hakuna maskini kwenye ushindi. Mtu mwenye roho ya uvumilivu, mchambue uvumilivu. Hebu ingia ndani, anza kunisaidia kuchambua neno uvumilivu, linyambue katika njia hii. Kama mtu mwenye roho ya uvumilivu ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa aina gani? Akiwa amejaa roho ya uvumilivu huyo mtu, nakwambia akiwa na roho ya uvumilivu huyo lazima atashinda tu, lazima atashinda tu. Ukikosa roho ya uvumilivu utazingirwa na mateso, utazingirwa na matatizo, utazingirwa na maadui, kwa sababu huna roho ya uvumilivu wewe. Alafu kibaya zaidi, mtu aliyekosa roho ya uvumilivu kichwani kwake kuna ning'inia roho ya mauti. Naomba nikueleze, Kaini aliambiwa kitu kimoja na Mungu, dhambi iko mlangoni na kuotea, usipotenda sawa sawa itakuangamiza. Aliambiwa Kaini, dhambi iko mlangoni na kuotea, usipokwenda sawa sawa itakuangusha. Hakuwa na roho ya uvumilivu yule jamaa, kwamba sadaka zake hazijapokelewa. Hebu afanye tena roho ya uvumilivu, aingie shambani tena, aende tena mbele za Bwana, amwambie Mungu, na mimi nataka nijaribu tena. Hakutaka roho ya uvumilivu, hakuwa na roho ya uvumilivu. Kilichofuata ni uwe. Maamuzi mabaya yanatoka kwa mtu ambaye hana roho ya uvumilivu. Kama huna roho ya uvumilivu, utatoa maamuzi mabaya.
Amina.
Kama huna roho ya uvumilivu, maamuzi mabaya yatatoka kwako. Na maamuzi mabaya siku zote sio ya ushindi. Maamuzi mabaya ni umauti, ni kutoa maamuzi, ni kitu kife, ni umauti, ni udhaifu. Maamuzi mabaya. Yeyote asiyekuwa na roho ya uvumilivu, huyo ndani yake maamuzi yake yatatoka maamuzi potovu.
Amina.
Hayawezi kutoka maamuzi ya hekima na busara. Hakuna busara kwa mtu ambaye hana roho ya uvumilivu. Roho ya uvumilivu huficha mengi. Kama unafikiri uongo, waulize wakina mama.
Amina. Haleluya.
Wanaume mnisamehe, kama mnafikiri uongo, waulize wakina mama. Okay, kama unafikiri uongo, muulize mkeo. Mwambie roho ya uvumilivu inakuwaje? Maana amevumilia mengi huyo. Kwa sisi wanadamu, wanawake wanajitahidi kuongoza. Ukipata mwanaume na roho ya uvumilivu, ujue akipata mwanamke ambaye kwa kweli na yeye hana roho ya uvumilivu. Kuna mwanamke ukikuta hana roho ya uvumilivu, basi baba atakuwa na roho ya uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uvumilivu tunapoikosa, roho ya uvumilivu ikikosekana kwako, na kuhakikishia maamuzi yako lazima utatoa yasiyo sahihi, yasiyojenga, yasiyokuwa na maana mbele za watu, hayana elimu. Maamuzi ya mtu aliyekosa roho ya uvumilivu, analiamuliamulia tu, anajiamuliamulia tu, anaropoka ropoka tu ovyo tu, hafikirii mara mbili mara tatu, huyo amechukua maamuzi. Kwa sababu hana roho ya uvumilivu, anachukua maamuzi anayotaka saa yote, anachukua maamuzi, anaamua maamuzi, ndio hivyo, nimeamua, nimeamua, nimepanga, nimepanga, imekuwa Amekuwa bwana haibadiliki, ameshaharibu. Hana roho ya uvumilivu. Chekecha, angalia ndani yako, tafuta roho ya uvumilivu iko wapi? Ukikosa roho ya uvumilivu, angalia mahali ulipotoa maamuzi. Ulipokosa roho ya uvumilivu ukatoa maamuzi, hebu angalia yale maamuzi yalikuletea madhara mangapi?
Amina.
Yamekutesa kwa kiwango gani? Yamekuleta down kwa kiasi gani? Yamekushusha kiasi gani? Yamekuharibia future kiasi gani? Roho ya uvumilivu ikikosekana kwako, kinachokwenda kutokea ni kibaya. Hello?
Amina.
Mwangalie Yesu msalabani alipovaa roho ya uvumilivu, alituvumilia sisi pamoja na maovu yetu, pamoja na uchafu wetu, akakubali kuteseka, akakubali kupata shida, akakubali kupita kwenye mazingira magumu kwa sababu ya roho ya uvumilivu.
Amina.
Alikuwa anatufundisha roho ya uvumilivu, alikuwa anaiachilia roho ya uvumilivu wepo ndani mwetu. Tukiwa na roho ya uvumilivu sisi ni baraka. Haleluya! Sisi ni ushindi Bwana.
Amina.
Hakuna atakayesema mbele yetu kwa sababu tuna roho ya uvumilivu. Joshua aliposimama, alipofika pale kwenye mto wa Jordani, alipofika katikati ya mto Jordani, anatazama mbele, anakuta Jordani, hakuna njia nyingine. Jordani imejaa viwingo mpaka juu. Atapitishaje watu wa Mungu hapo katikati ya mto Jordani? Akawa na roho ya uvumilivu, akatulia muda wa siku 3, amuulize Mungu wangu, Mungu kwanza, Mungu ampe hekima, Mungu ampe maarifa. Mtu mwenye roho ya uvumilivu hutulia, hatoi maamuzi ovyo ovyo, anatulia, anatafuta hekima iko wapi, anatafuta maarifa yako wapi, anamuuliza Mungu, hapa nifanye nini? Anaongea na baba yake wa mbinguni, Mungu, hapa nipiteje? Hiki nifanye vipi? Hili jambo limetokea mbele yangu, Mungu, nifanye vipi ili niweze kupita mahali hapa? Huyo mtu kwa kuwa na roho ya uvumilivu atapata neema ya kuuliza mbele za Bwana. Mtu kwa kuwa na roho ya uvumilivu atapata neema ya kufanya toba mbele za Bwana. Kwa kuwa na roho ya uvumilivu atapata neema ya kufanya toba kwa ajili ya jambo lililoko mbele yake. Roho ya uvumilivu.
Amina.
Tunapishana na baraka zetu kwa sababu kuna mambo tunayo wenyewe. Hey. Yesu akawaambia wale wanafunzi, kaeni hapa msiondoke. Wangekosa roho ya uvumilivu, hao mitaani wanaondoka, Roho Mtakatifu amekuja kwao, wangepishana na Roho Mtakatifu. Haleluya! Wasingetii, wasingepata roho ya uvumilivu, wangepishana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja pale alipoambiwa nenda, anakuta wanafunzi hawapo. Manake kile alichokuwa amewaletea angempa nani sasa? Wanafunzi wako mitaani wanasema, tulikuwa na Yesu muda wote bwana, sasa tumefunguliwa, tuko huru. Twende zetu mtaani tukatembee mjini huko. Petro, twende bwana. Lakini Yesu ameambia tukae hapa jamaa. Sema hamna wewe, twende. Ameshaondoka huyo, ametuacha. Ametuacha huyo, ndio kwanza hatumuoni tena. Ameshaondoka huyo, amesepa. Mimi niliwaambia jamaa, tunamfuata huyo mtu huyu. Hey, haeleweki huyu. Wangetokea watu wa namna hiyo wakukatisha tamaa, twende zetu mjini. Wangeondoka zao mjini, Roho Mtakatifu anashuka pale. Wangepishana, lakini walitii, wakaweka roho ya uvumilivu. Roho Mtakatifu akashuka akawakuta. Alipowakuta ghafla akajikuta anaanza kuongea ndimi, wanaanza kuongea lugha ya ajabu. Ndipo walipopata msaada wa kupata nguvu ya kusonga mbele, maana Roho Mtakatifu aliwashukia wakabadilika, wakawa na nguvu ya kupambana na mapepo na majini, wakawa na nguvu ya kumudu kila aina mashambulizi yanayokuja. Roho wa uvumilivu alisababisha wajawe na Roho Mtakatifu. Haleluya! Walipojawa na Roho Mtakatifu wakabadilika. Haleluya! Na walipobadilika, uchumi yao ikabadilika, maisha yao yakabadilika, wakaanza kuheshimika tena. Haleluya! Wakashangaa mapepo yanawatii. Haleluya! Petro alipofika akasafiri, anafika kwenye mlango kuabudu, anakuta kiwete yupo. Oh, asingekuwa na roho ya uvumilivu ya kukaa pale ambapo Yesu alimwambia toka hapa, yule kiwete asingeinuka, maana nguvu angeitoa wapi? Lakini nguvu ilikuja kwa sababu kulikuwa na roho ya uvumilivu. Roho ya uvumilivu ni mtaji kwako. Kama huna, tafuta leo. Haleluya! Badilika upate kuwa na roho ya uvumilivu. Hayo mambo unayoyapitia yamkini yanahitaji uvumilivu tu, hakuna kitu kingine. Dawa yake ni uvumilivu tu. Hayo mambo unayoyapitia dawa yake ni uvumilivu. Ndugu yangu, vumilia tu, wewe vumilia. Ukivumilia, ukitoka hapo, kuna